Mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne, karatasi ya tatu, sehemu ya A, hadithi fupi, Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Swali la lazima ambalo lilikuwa na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, sehemu ya A, Ogutu, hadithi fupi ya Toba ya Kalia. Alikuwa na kibarua kigumu, angesema nini? Hata hivyo, lisilobudi hubidi. Maji alikwisha yavulia nguo, sharti ayaoge. Eleza muktadha wa dondoo hili. Haya ni maneno ya mwandishi akimrejelea Bi Gathoni akiwa kwenye runinga ya Kikwetu katika kipindi cha Nyumbani ni Nyumbani. Siri alikuwa anasimulia namna alivyopata ufadhili wake wa kusomea uandishi China. Swali la pili, fafanua umuhimu wa mhusika mrejelewa. Anaendeleza ploti, anaibua sifa za wahusika wengine, anawatambua wahusika kama vile Jack na Siri, anaendeleza mtindo kama vile mbinu rejeshi, anaendeleza dhamira ya hadithi, anaendeleza anwani, anaendeleza maudhui kama vile teknolojia. Fafanua jinsi mbinu ya majazi imetumika katika kujenga vipengele vifuatavyo katika hadithi ya Pupa. Kipengele cha kwanza ni wahusika, kipengele cha pili ni maudhui. Katika kipengele cha kwanza, wahusika, Mwakuona. Binti huyu ameona mengi katika maisha. Anazaliwa katika familia ya kimaskini na kukabiliwa changamoto chungu nzima. Bimtego, mbinu inayotumika kunasa, anawekea Mwakuona mtego wa kumnasa na kumnasa kisha anamtumbukiza kwenye uzinzi. Mwinamo, ina maana ya kupinda kwenda mbele. Ni mtaa duni ambao una nyumba mbovu. Mashaka, maana ya shida anazopitia mtu maishani. Msichana huyu anapitia mengi Chengawis baada ya kutoroshwa. Bwana na Bi Mtondo, siku baada ya kesho kutwa hawana matumaini ya kuimarika, wanajishughulisha kupata lishe ya siku, ya Mtondo haiwahusu. Chengawis, maana yake ni nia zisizo wazi. Mashaka anatamani kutoroka lakini njia ya kufanya hivyo zinaishia kuwa chenga sana kwake. Bwana Mpevu, mwalimu wa Mwakuona, ana mawazo mapevu kulingana na ushauri anaowapa. Kipengele cha pili ni maudhui. Yanaendeleza maudhui ya umaskini. Mwakuona anazaliwa katika familia ya kimaskini na kukabiliwa na matatizo chungu nzima. Yanaendeleza maudhui ya elimu. Mwalimu Bwana Mpevu anawapa ushauri unaowafanya wawe wapevu ili wafanye maamuzi ya busara. Yanaendeleza maudhui ya uzinzi. Bi Mtego anamtega na kumuingiza Mwakuona kwenye danguro. Yanaendeleza maudhui ya ufisadi. Mwakuona analaumu serikali kwa kufumbia macho biashara haramu inayoendelezwa huko Chengawis. Yanaendeleza maudhui ya ulaghai. Bi Mtego anamhadaa kwa ahadi ya kumpeleka Mwakuona ng'ambo na kuyaboresha maisha yake kisha anampeleka kwenye danguro.